Muntu wethera ari mutono Hassan Upa. Sasa wamerudi nyuma tena.
Briefing inaanza saa hizi. Saa hizi tu.
Kweli.
Mtu mmoja tu.
Mwenye atakuwa nayo patia huyo akushikie. Na mkimaliza mtatupiga
But patia huyu.
Baadaye tupigia ni pia
picha.
Yeye
video.
Acha kidogo hata situjipangia hapo. Majaji wote wako area. Masinya.
Vipi sawa?
Hai wito kiengiti kuina ino.
So after hiyo
Acha msichana aanze.
Sasa alafu kiengende still ou Bible.
Lakini sikia bro.
sawa.
Nzuri hata hakuna watu.
Kumbukeni sasa.
Wengine wakuja hapa mbele wale watu hapa. Angalia. Hiyo moja tunaongeza na hii yetu. Ndio. Juu hii tutapost saa hii tu. Ongea mambo njema. Kama unasema kweli enda kwa ofisi.
Hapana, unakuja kisha sikukuja. Kisha unakuwa kofia.
Kwa majina najulikana kama Nur Juma Osman. Mimi ndio Secretary General ya Kazi Mtaani overall ambayo iliandikwa juzi. Na niko hapa kwanza kutueleweshe kwanza na tuelewe kwamba Kazi Mtaani ilianza mwezi wa 7 tarehe 14 na ilikuwa ni program ya mwezi 6 na mpaka saa hizi tumekamilisha mwezi ya 5, tuko kuingia mwezi ya mwisho mwezi wa 6. Na through hii kazi vile wenzangu wamesema na wametangulia, ni kusema ni asanti na kushukuru President wa Kenya His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta kupitia National Hygiene Program, tukisupport pia at county level county commissioner na director wetu wa National Hygiene Program pamoja na machief officer na mawaziri wote na chiefs wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Na letu liko hapa yangu mwenye kimenisababisha nikuwe hapa ni kuleta zile mwelekeo na demands zetu sisi kama vijana wa Kazi Mtaani. Sitataka kurudia mengi imesemwa na wenzangu, direct to the point tukienda ni ya kwamba Kazi Mtaani imekuwa ni program ambayo imeweza kusaidia vijana wa Isiolo. Kawaida tunaelewa kwamba vijana wa Isiolo walikuwa affected na mambo ya madawa za kulevya. Hii Kazi Mtaani imeweza kusupport vijana, wanaweza kuamka saa 2 asubuhi kila siku ili kuenda kufanya hiyo kazi na wanarudi nyumbani saa 10 jioni. Hiyo ni kazi ambayo imeweza kupatia vijana waache kuwa idle. Kwa hivyo uoga yetu na fears zetu, tunaogopa ya kwamba hii kazi ikikamilika kwa siku karibu zijazo, tunaogopa vijana wetu warudi katika hali ya uchochole, hali ya umaskini na hali ya kutojitegemea pale nyumbani vile ilikuwa mwezi 6 iliyopita. Kwa hivyo letu hapa, tuko hapa tunaomba. Jambo la kwanza ni kuomba national government na President Uhuru Muigai Kenyatta amejitolea mwezi 6 tumepata kazi. Tunamuomba tafadhali, vijana wa Isiolo, hali yetu ni mbaya, tuko katika hali mbaya ya madawa za kulevya, atuongezee hata kama ni mwezi 4 ama mwezi 5 ama mwezi 6 ili tuweze kuendelea kukamilisha ndoto zetu kama vijana wa Isiolo. Na kwa county government hatuko hapa kuomba, tuko hapa kudemand from the county government of Isiolo ya kwamba national government imejitolea kwa mwezi 6, imesupport vijana. Tunaomba na tunataka na tuna demand His Excellency the Governor Mohamed Abdi Kuti pamoja na county government department ya youth wafanye mikakati, wafanye mipango, tutawaletea proposal, wa take over Kazi Mtaani pahali imefikia. Kama national government haitaongeza, tunaomba governor achukue hii program, ahakikishe hawa vijana hawatarudi nyumbani, wataendelea kupata kazi. Na la tatu ni kwa municipal government na municipal manager pamoja na timu yake. Kazi Mtaani vijana wamekuwa wakifanya kazi ya kung'arisha town.
Na hii imekuja na National Hygiene Program, lakini hatujaweza kuona municipal government ikiweza kufanya responsibility yake. Kwa hivyo municipal government, you have been riding over the Kazi Mtaani. Tunataka kuona municipal government ikijitolea ichukue vijana wa Kazi Mtaani hata kama ni 100 ama 50, iwaandike kazi, kwa sababu wamekuwa wakifanyia serikali kazi, na municipal government haijakuwa ikitumia pesa zake ama haijaandika wafanyikazi wa kung'arisha town. Ni Kazi Mtaani wamekuwa waking'arisha town. Kwa hivyo tunaogopa Kazi Mtaani ikiisha, town yetu itabaki kukua chafu. Kwa hivyo municipal government na serikali yake pamoja na county government, tunataka musupport hii Kazi Mtaani iendelee. Tunajua ya kwamba financial year 2018 vijana walikuwa wamewekewa milioni 8. Hiyo milioni 8 tulipomuuliza governor alisema ilipelekwa kwa barabara kwa sababu hakukuwa na sheria ya kugawa pesa ya vijana. Saa hizi kuko na sheria, tunataka hiyo sheria itumike isaidie vijana wa Kazi Mtaani. Sio lazima sisi tufanye kazi, na tunaomba vijana wengine wapya waandikwe kazi, supervisors wengine waandikwe kazi. Sio lazima ikuwe sisi tuko hapa. Tunaomba on behalf of jamii na vijana wa Isiolo waweze kusapotiwa, tuweze kuona vijana wote wameweza kufaidika. Wale wamefanya kazi mwezi 6 washukuru, wameweza kujisaidia, wameweza kusaidia familia, tuweze kupata maskini wengine waandikwe kazi upya. Kama national government haitaendeleza Kazi Mtaani, itaishia hapo katika kaunti zote za Kenya. Tunaomba governor, municipal manager na ofisi ya youth wahakikishe hii program inaendelea. Meru County, Governor Kiraitu Murungi ameimplement Meru Youth Service. Kwa hivyo Kazi Mtaani ikiisha, vijana wa Meru watarudi kufanya Meru Youth Service. Sisi kazi yetu imeisha, tutarudi wapi? Swali ni kwa governor, tunataka respond with immediate effect. Kama hatutapata immediate effect, Kazi Mtaani ikiisha, tutaleta vijana wote 3300, tutawaleta kwa ofisi ya governor na tutamwambia waandike kazi. Respond to this or we shall take the next action.
Kwa hivyo Kazi Mtaani imetusaidia na imetoa mbali sana. Kwa muda ambayo tumefanya muda wa mwezi 6, sasa tunaanza kumalizia. Na vile tunaendelea kumalizia tumefaidika. Kuna baadhi zetu hawakuwa na kazi, walikuwa wanahangaika. Especially kama watu wa idara na maju champion, kuna wale wamesoma wako na talanta. Hawakuwa na kazi yote, walikuwa wanakaa nje temporarily. Tukasaulika, lakini tunarudishia Mwenyezi Mungu shukrani na rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta tunarudishia shukrani, na ofisi ya county commissioner wetu tunamrudishia shukrani. Ametuangalia, ametuandalia hii kazi ilipofika hapa tukakuwa watu wa kwanza kufaidika. Baadhi zetu walikuwa na wanawake wameoa na Kazi Mtaani, lakini vile komo inaendelea kuisha, lakini tunaomba zaidi mara 100 kwa 100, tunaomba rais wetu atuongezee muda kama 3 au muda 6, mwezi 6 ingine, ndio zaidi ile kazi tulianza isikuwe imebaki nyuma, tumaliziane. Malipo tunalipwa kwa baada ya wiki 2 tunapata pesa vizuri, haijaichelewa. Na tuangalia, tunatumaniwa kila mtu na namba yake ya simu inawekwa vizuri na hakuna matatizo hata kidogo kila pale popote. Kwa workers na sisi supervisor tunafanya kazi vizuri na workers wanafanya kazi vizuri, na tunaomba iongezwe zaidi kwa sababu tunalipa on time na wakati ikilipwa hivi tunapata on that moment. Kwa hivyo tunaomba iongezwe zaidi. Program wakati iliajiriwa idadi ya watu ilikuwa 3490, 3490. Kwa workers ni 3490, supervisors ni 116. So hiyo yote idadi imekuwa kiasio na imefanywa kazi nzuri kwa sababu kulikuwa wakati hiyo kazi ilifanywa recruitment, wazee wa nyumba kumi na machief ndio walifanya, na sisi pande hii county commissioner akatuita, tukatafuta supervisors pande hii ofisi ya county commissioner, tukaajiriwa kama supervisors na workers waliajiriwa 3490. Sasa hao wote walifaidika, na kuna baadhi ya watu ambaye walifaidika mpaka wakafungua kiosk, wakafungua maduka, na sasa watoto wao wakirudi shule hawana itilafu yote. Kwa wale ambaye kuna baadhi za watu ambaye wamefaidika na kuna wale ambaye bado wanataka hii kazi wako nyumbani. Wa vijana wengi wenye ambaye wamefaidika na kuna wale ambaye wako kando lakini wanataka kazi. Tunaomba iongezwe muda ndio hao wengine wapate, kwa sababu vijana wetu wengi hii kazi ikiisha tunarudi pale pale tulikuanga zamani. Madawa ya kulevya itakuwa mingi zaidi, especially kama kaunti ya Isiolo ni center hapa ambaye inajulikana sana. Kwa hivyo tunaomba serikali kwa hali yoyote atusaidie hii kazi iendelee zaidi. Jina naitwa Adan Hassan, overall chairman wa Kazi Mtaani.
Kwa majina naitwa Amina Rajab Mwenda.
Mimi ni mmoja wa vijana hao ambaye walifanikiwa kupata kazi mtaani. Mimi ni supervisors na niko na supervisors wenzangu hapa pia. Tumekuja kuzungumza kidogo kuhusu kazi mtaani, na mwanzo kabisa tungependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na kutujalia kukutana hapa siku ya leo na kuweza kukutana na nyinyi pia. Na tunarudisha shukurani zetu pia kwa serikali yetu, President, kwa kutupatia hii kazi. Maanake kufikia hapa mahali tumefika sasa hii haikuwa kazi rahisi, na bila serikali yetu hatungekuwa hapa saa hizi. Vijana tumekuwa mara mingi tuko huko mtaani, tuko na shughuli ambaye haifurahishi pia wazazi wetu, haifurahishi pia serikali yetu, na tunafurahia sana na tunashukuru sana kwa sababu saa hizi zile cases mingi mingi zilikuwa za vijana wanatumia madawa za kulevya, pengine vijana wanasumbua nyumbani, labda wanaiba vitu za wazazi manyumbani, wanatoka nazo kwenda kuuza. Imepungua, haiko kama mbeleni, kwa sababu kazi mtaani imekuja na imekeep watu busy. At least hakuna idlers wengi. Hapa tumefanya for 6 months na tungeomba kazi mtaani iendelee kwa sababu kulingana na vile tulianza mwanzo, ilikuwa tulianza vizuri na watu wengi hatukuwa na shughuli ya kufanya, maybe tulikuwa tumekaa tu, hatukuwa na kazi, lakini kufikia hapa kazi mtaani imetusaidia sana. Hatuwezi jitoshelesha na pale mwanzo mahali tulikuwa tumetoka. So tungeomba na tunazidi kuomba kazi mtaani isikuishe, iendelee na at least iweze kutarget pia wale wengine wamebaki nje, kwa sababu kuna wengine pia ambao hawajiwezi, they are needy na wanahitaji pia shughuli kama hii ambayo ingeweza kuwainua.
Kwa majina naitwa Jackson Lopa, ni mkazi wa Bulapesa. Kwa tangu hii program ianzie, imekuwa watu walikuwa wanalipwa shilingi 455 kwa siku, na kwa jumla ile pesa walikuwa wanalipa, walikuwa wanalipa baada ya siku. So kwa ile kulikuwa watu walikuwa wameanza chama self help groups, kuna wale walikuwa wameanza self help group, kuna wale walikuwa wameanza merry go rounds, kuna wale walikuwa wameanza at far saizi kuna wale walikuwa wamechukua loans ya kwenda kulipa ku facilitate projects, na walikuwa wamechukua kuchanga as far as kuchukua every payment, wakilipwa every payment hivi walikuwa wanaenda wanachangia 2000 ndio ende ilipe loans ile ilikuwa mbeleni. Na tulikuwa in partnership with Uwezo Fund tulikuwa tumepatiwa projects ya teaching kidogo, mafunzo kidogo, na ilitu upgrade kama vijana na tuliweza kufaidika sana. Kwa saizi kuna wale vijana wameshikana, kuna wale groups different, ni tuliregister watu waliregister 10 groups ambayo ni self help groups ambayo ilikuwa. Na saizi ile tunaona saizi ni hii kazi ya kazi mtaani inaenda kuisha, lakini na sisi tumeanza kuwa na fear kidogo ya kwamba hii program tulikuwa tumeanzia, hii kujisaidia tulikuwa tumejisaidia kama vijana itafifia kidogo, sababu tarudi kwa mfuko na hatuna kazi ambayo sisi tunategemea, tunasema kila mwisho wa mwezi tutapatiwa kazi ya kusema tutasaidia kwenda kulipa hiyo loans. Ndio tunaomba President His Excellency Muigai Kenyatta atusaidie hapo hivyo, at least iende mbele kidogo, ndo at least tuweze kustabilize. Yangu ni hayo tu.